Kanisa Katoliki Jimbo la Bukoba limeendelea kuibatiza miaka majina ukiwa ni utaratibu wa kanisa hilo ulioanzishwa miongo kadhaa iliyopita, lengo likiwa ni kutahadharisha, kuelimisha na hata kuhimiza uwajibikaji kupitia majina hayo. Miaka hiyo hubatizwa majina kwa lugha ya Kihaya na mwaka 2024 wenyewe uliitwa Bandizaho kwa maana anzia hapo, na mwaka huu 2025 umeitwa Hiki Orubimbi. Je, unajua tafsiri yake? Benson Eustace kutoka Kagera ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kila ifikapo Desemba ya kila mwaka, pilikapilika za maandalizi ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya huanza rasmi katika maeneo mbalimbali. Wapo wanaosafiri kwenda kuwaona ndugu na jamaa ili waweze kufurahia kwa pamoja. Katika mkoa wa Kagera, kwa kipindi hicho cha Desemba, wengi hukaa na shauku ya kutaka kufahamu jina la mwaka mpya. Licha ya kuwa utaratibu huo ulianzishwa na Kanisa Katoliki jimbo la Bukoba, wameendelea kuibatiza miaka majina na mwaka huu umeitwa Ikyorubimbi.
Huu mwaka walioita jina tunaomaliza walisema Bandizaho, kuna jambo jema ulilianza, hilo jambo jema ulilolianza lisifutike, likumbukwe vizazi na vizazi, na uingie nalo mwaka 2025 ambalo jina lake pia linatutia moyo, Ikyorubimbi. Hilo jema ulilolianza ulikamilishe mwaka 2025.
Wenyeji wa mkoa wa Kagera wanaeleza namna ambavyo wamepokea jina la mwaka huo ambao umeanza rasmi hii leo.
Sasa kwa wakati huu ili ule Rubimbi aliyeanza labda alikuwa hajamaliza.
Malizo Rubimbi ni kwamba hii kazi ziko mwishoni kama asilimia 80 90, amalizie.
Licha ya kuwa utaratibu huo ulianzishwa na Kanisa Katoliki jimbo la Bukoba, lakini kwa sasa umeshakuwa sehemu ya jamii.
Na mwaka huu walivyouita mwaka mpya ni jina zuri, na sisi tunaendelea kuliheshimu na liwe kama moto yetu, liwe moto yetu, liwe mwongozo wetu, liwe dira yetu kukamilisha wajibu.
Kinachotamkwa tayari kinachukuliwa na wale ambao wanaosoma, wanaosikia na wanatafakari. Sio kwamba kila mmoja atakwenda na tafakari cha kwake. Kila ambacho wametafakari wakakitoa ndilo hilo jina ambalo tunalokwenda nalo.
Mtunzi wa jina hilo anaeleza maana aliyokusudia kuita mwaka 2025 Hikyorubimbi.
Nikaona mahitaji ya nyakati hizi yanahitaji jina hilo Hikyorubimbi, lenye tafsiri ya tunaweza kusema ni maana yake sasa, maana halisi ni timiza wajibu. Ukienda kwenye maana ya kimaneno maana yake kamilisha ngwe, kitu ulichokianza kikamilishe.
Utaratibu huu wa kuita miaka majina ulianzishwa na Kanisa Katoliki jimbo la Bukoba mwaka 1959. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.